Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mzee wa kunyosha hapa, lakini leo tunaelekeza stori zetu kuelekea kwa mchezaji Allan Okello ambaye jina lake linatajwa sana kujiunga kunako moja ya vilabu hapa nchini Tanzania, kwa maana ya Yanga ama Simba, ndilo jina lake linatajwa kwenye vilabu hivyo viwili. Allan Okello, nyota kijana mdogo kutoka nchini Uganda. Bila shaka baadhi ya watazamaji ambao walikuwa wanafuatilia mashindano ya AFCON kule nchini Morocco wamemwona Allan Okello ni mchezaji wa namna gani, hususani katika mechi ya Tanzania dhidi ya Uganda alikuwa akipeleka mashambulizi kweli kweli kwenye lango la timu ya Tanzania Taifa Stars na kupiga mashuti ambayo yalikuwa na uhatari wake. Naungana hapa na mzee wa kunyosha kwenda kuchambua kiundani juu ya ubora huyo wa mchezaji ambaye anatajwa kujiunga moja ya klabu hapa nchini Tanzania, Allan Okello. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanakwenda?
Afresh Mnyasa.
Bwana, jina la Allan Okello linatajwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan kwenye vilabu vyetu vya hapa nchini Tanzania. Yanga wanamnyatia, Simba wanamnyatia. Allan Okello unamwonaje? Nyota yake unaionaje na uwezo wake wa uchezaji unauonaje?
Kwanza kwa taarifa ambazo mimi nilizokuwa nazo kabisa ambazo za kuaminika, inaonekana Yanga ni tayari kama mmalizana naye. Yani inaonekana hivi. Na Simba ndio ilikuwa kwanza ndio jicho lake la kwanza. Yanga kama vile kama kawaida yake amfanya manake kurukia. Sasa mimi nataka niongee kitu kimoja. Kwa mimi jinsi nilivyomwangalia yule bwana mdogo, ni mchezaji ambao manake ni kwa mimi ninavyoangalia, manake kila mtu ana mtazamo wake. Mchezaji namuona ni wa kawaida sana. Machachari sawa, ni mchezaji ambao anasumbua sana mabeki, lakini nikiangalia hana tofauti na sisi Yanga pale tunaye pale Ekua. Umeshaona Ekua manake ni style yake ndio ile ile tu ambayo ni machachari, lakini mbele yani kazi yake ya mwisho haina kitu chochote ambacho. Kwa hiyo sasa kama ni Yanga wamemchukua, mimi naona manake ni bado vile vile manake wamemleta Ekua pili.
Bwana.
Yani manake kama wamemchukua yule afu ndo wamwache Ekua, maana nasikia kuna baadhi ya wachezaji wanaenda kwa mkopo Singida. Sijui sasa kama na Ekua naye yuko ndani katika hiyo listi, basi naona kuwa manake wamecheza kama patapotea. Maana yake wameondoa mchezaji mwenye staili ile nani staili ambayo manake ya machachari, alafu wanamleta tena mchezaji yule yule mwenye staili ya machachari lakini hana madhara.
Kwa unamwona Allan Okello ni mchezaji wa kawaida?
Sijui ushanielewa? Ni mchezaji ambao manake ni wa kawaida, manake ana machachari sana akiwa uwanjani. Ana vitu vingi sana akiwa uwanjani, lakini madhara hana kwa mpinzani. Nadhani hata siku ile mechi ya Taifa Stars tumeona jinsi ambavyo
Kwa namna ambavyo timu zetu za Simba na Yanga unaziona, Allan Okello anafaa kwenda kwenye timu gani kulingana na uwezo wa kiwango chake na uhitaji wa klabu ambavyo unaona kwa hivi sasa kati ya Simba ama Young Africans? Timu gani ambayo ikimpata Allan Okello angalau itakuwa imejiboreshea sehemu ya ushambuliaji?
mimi naona kabisa ni kama manake kweli anataka kukuza kipaji chake, mara 10 angeenda Simba, ila kama anakuja pale Yanga pale kutakuwa hakuna tofauti. Yaani hakuna, nazungumza manake hakuna tofauti. Kwanza moja, Yanga atamhitaji apambane sana ili kuhakikisha manake anapata namba pale. Vinginevyo manake kwa sababu namba yake ina wachezaji wengi ambao manake wanacheza katika ile position. Na hao wachezaji wakiwa fiti kalifiti kabisa ni ngumu manake kuwaweka benchi. Umeshaona? Pale Simba pale kwa namna jinsi ambavyo wachezaji saizi jinsi ambavyo walivyo na Simba jinsi namna ilivyo pale, yeye at least angeweza kupata namba ya kucheza.
Kwa hiyo Allan Okello unampigia debe aende kwenye klabu ya Simba.
Kama ni maamuzi manake kuna nini bora angeenda Simba, ila kama anakuja Yanga pale mimi kwangu sijaona tofauti ambao manake ya huyo Allan ya Okello.
Lakini Allan Okello jina lake bwana bado kumekuwa na vita. Hakuna uhakika nani kanasa saini yake. Bado kwenye mitandao ya kijamii duru zinaonyesha kwamba kuna vikumbo vinaendelea kwa vilabu vya Simba na Yanga. Hakuna mtu ambaye hivi sasa inaonekana bado amempata Allan Okello. Inaonekana bado kuna vita. Simba wanamtaka na Young Africans wanamtaka.
Mimi nimefikiri labda Yanga waangalie mchezaji mwingine tofauti na huyo. Kama manake bado manake hawajamchukua.
Kwa hiyo unalizika Allan Okello aende au Simba?
Wamwachie tu kwa sababu mimi kwangu namuona ni mchezaji ambao yani ni mchezaji wa kawaida na mchezaji ambao ni vitu hivyo. Hata yule bwana mdogo yule Sasambi anavifanya. Umeshaona?
Bwana.
Tena Sasambi anaweza kaa na hatari zaidi kuliko hata yeye. So Sasambi goli analijua. Umeshaelewa?
Kwa hiyo unalizika kabisa Allan Okello aende klabu ya Simba?
Kabisa bila tatizo la aina yoyote kwa sababu bado kabisa. Mimi mchezaji ambao kwangu nitaona manake nani umfanya vizuri kama watamsajili ni yule mchezaji ambao anazungumzwa yule wa kutoka Angola. Yule nadhani ni center forward yule pale. Yule kama wanampata yule mimi kweli nimevutiwa naye.
Nani Mabululu?
Hapana, kutoka Angola jina hapa ndo limenitoka kidogo. Ambao anataja sana na ni pendekezo ambalo la mwalimu huyo. Mshana ni anasema kuwa anamfahamu vizuri.
Kwa hiyo umemwona AFCON.
AFCON yes, kitu kama hicho. AFCON nimemuona hata katika nani maana klabu yake ambayo alikuwa anacheza nimemuona ni mchezaji ambao ni yuko very very very, yani goli analijua kabisa. Goli yani maana yake analijua, mguuni mali inatulia. Kwa kumuongezea nguvu pale Dube sawa. Ila kwa huyo huyo hapo huyo hapana. Alafu na mchezaji mwingine na yule bwana mdogo yule ambao alitoka Singida yule wanamuita nani si Kamara nani sijui yule. Yule pale yule kama naye anakuja Yanga. Sawa.
Na nyinyi mnamtaka mpaka yule.
Yule naye nimesikia manake naye kuna uwezekano manake.
Kwa hiyo alipo Simba Yanga yupo.
Kuna uwezekano manake akaja pale Yanga, kuna yule pale, kuna Malfu sijui KSB. Ni wachezaji ambao manake nimeshawaona, najua uwezo wao jinsi ulivyo. Kama wale wanachukuliwa ni sawa, lakini kwa huyo bwana mdogo nani yule mimi namuona ni machachari tu, lakini hana madhara.
Ana madhara. Kwa hiyo wewe kwa maoni yako unadhani mchezaji gani sasa kwa hawa wachezaji ambao umewataja kwamba akiingia ndani ya Young Africans suluhisho la pale mbele ama suluhisho la uchezaji, suluhisho la upataji matokeo basi utakuwa umeisha?
Ni huyo tu Mwangola, yule Mwangola yule goli analijua. Unaona, au kama kuna mchezaji mwingine kwenye AFCON umeona kuwa nani, maana ukiangalia nao kwenye AFCON kama mafuadi hivi kama kidogo kama wanapapasia papasia, ni wengi tunawaona anafunga funga ni hao ambao wa kutoka wanacheza ligi za Ulaya.
Awali tulisikia yule mchezaji wa Simba huyu kijana mlikuwa mnamtaka Abraham
Abraham Morris.
Morris, nilikuwa namtaka nyinyi. Tulisikia sikia sisi.
Yeah. Hizo babu hizo ni content za nani za mtandao bwana.
Kwa nyinyi hamumtaki Morris Abraham, hamumtaki.
Yule ni mchezaji mimi kwa mimi sio kama manake nani yule mchezaji mimi navutiwa naye yule kijana. Yule kijana anavutiwa naye, ni mchezaji mzuri tena ni mchezaji ambao wa kiwango kikubwa, na nitashangaa sana kama Simba watafikia kuriski na kumwacha yule bwana mdogo eti aende Yanga, watakuwa manake wampoteza kitu kikubwa sana. Ila kwa mimi na imani kabisa yule ni mchezaji wa Simba na bado ataendelea kuwa Simba. Ila
Mpiga penalty hamumtaki?
nani mpiga penalti?
Mpiga penalty wa Simba.
Anapiga penalti nani? Nitajie kwa majina maana wachezaji wa Simba.
Shalea wa.
Au mimi ningefurahi angekuja Yanga. Angekuja Yanga ningefurahi. Na hata hivyo kama manake anaondoka na mashaka sana. Au ni bonge la mchezaji Simba hawajui kumtumia.
Kwa nyinyi mkimpata nyinyi mtamtumia vizuri.
Mimi nakwambia hawajui kumtumia. Asa mimi roho yangu itasuzika. Kwanza yani manake anapoondoka mimi nafurahi. Anapoondoka pale kama anaondoka, kama kweli anaondoka.
Ni kweli Simba tamacha kweli?
Asijui, lakini yani kama kweli anaondoka. Sema yake nitanyoosha mikono juu. Maana yule mtu
Kwa hiyo aingie yeye ampishe, atoke ampishe Chama au?
sasa unadhania mafahali wawili wanaweza kukaa nani? Yule lazima ataondoka. Kama Chama anarudi yule sasa lazima ataondoka. Kwa sababu hapa sasa siku za karibuni karibuni hata nafasi yake yenyewe nayo ilikuwa finyu kupata juu. Kwa hiyo sasa akija Chama si ndio inakuwa zaidi hapo. Kwa hiyo yule lazima tu ataondoka tu. Kama Chama manake kweli kama Chama wanamchukua manake wanasema manake pensheni kwa Yanga kule imeisha. Sasa Chama kashakuwa kijana. Anarudi Simba.
Chama kawa?
Kama kijana anarudi Simba.
Kwa hiyo Chama amegeuka kwa kijana sasa.
Wakati alipokuja Yanga kule tuliambiwa anaenda kumalizia mafao yao, kwani alikula pensheni yake ya mwisho mwisho. Akaenda Singida akagonga pensheni yake ya mwisho mwisho. Sasa akakwenda kutoka Singida pale kuja Simba pale kawa mpya.
Kawa mpya. Kawa kijana.
Hana kijana kawa pale. Anarudi Simba hatuwezi kusema anakuja kumalizia pale sijui pensheni yake. Pale anakuja kufanya kazi. Maana ile ndio klabu yake mama.
Kwa hiyo nyinyi mnakubali kabisa Chama aende kwenye klabu ya Simba.
Sisi tutamkatalia bwana, na kati sisi wenyewe tumemwacha. Sisi tumemwacha. Unajua mimi viongozi wangu huwa kuna kitu kimoja huwa manake huwa na wasifu. Huwa wanaangalia. Yaani wana plani ndefu, wana plani fupi. Na mimi huwa nawaelewa. Kuna maeneo tu madogo tu ambayo ndio huwa tunakosanaga kosanaga. Lakini kuna maeneo mengine huwa na nani. Wao wameangalia kwa wakati ule, wakati wanamleta Chama, walijua Chama atawasaidia kwa wakati mfupi. Kutokana manake na umri wake na hata performance yake ilikuwa Chama imeshuka. Na kweli Chama alikuja kwa ule muda mfupi, kuna namna ambavyo alivyofanya alitusaidia. Umeona? Na Yanga kaona bwana yeye hapo litufikisha tumepanatosha. Sasa wewe kaa pembeni, ngoja tuangalie watu wengine waje wafanye kazi.
Bwana, neno lako ambalo natamani kuambia mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kuelekea hizi sajili ambazo tunaendelea kushuhudia kwenye dirisha dogo la usajili.
Hili ni dirisha dogo, ni dogo sana.
Ambalo linahitaji manake ni maboresho, sio usajili. Hapo unaboresha. Maana kama usajili uliukosea kwenye dirisha kubwa huko, huwezi kuupatia hapa kwa dirisha dogo. Kwa sababu hapo wachezaji waliokuwa wazuri wazuri kabisa kumpata kumngoa kwenye timu yake ni kazi. Vinginevyo manake ni wale wa kuokota okota ndio hivyo mnaleta. Kwa hiyo hapa ni maboresho. Kwa hiyo mimi rai yangu tu tuwaambie viongozi wetu, mashabiki wetu, tupaze sauti kwa viongozi wetu. Wasajili kutokana na mahitaji ya timu.
Wasajili kulingana na mahitaji?
Na mahitaji ya timu. Sio wasajili kwa sababu tu manake ya kufurahisha genge na nani, afu mwisho wa siku timu inakuwa haina wachezaji waliokuwa bora, timu inafanya vibaya, tutarudi kwao.
Bwana, shukrani sana.
Asante.